Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Paula pamoja na Kajala,
Mtu na mamake.
mtu na mama yake.
Mm.
E bwana, kuna ujumbe hapa mzito ambao Kajala ameweza kuandika kwenda kwa mwanaye.
Mm.
Kwa kweli ni hatari sana.
Inaonekana ni watu ambao wana siri, yani wana siri yao, yani wenyewe, yani
Kuna kitu fulani ambacho watu wengi hawakijui.
hawakijui, yani ila sisi huku watu wanabwabwaja, kila mtu anaongea la kwake, ni Paula ni kumbe wana enjoy. Ndio maana Paula mpaka nafikia tu anakuwa na posti mara emoji anacheka, kwa sababu anakaa vile, yani unajua ushakuwa unagombanisha vitu afu anaoshindanisha anaanza kuwacheka, ni kama yani wanahangaika bure, wakati mimi si urembo najua nipo huku. Yani mtu hata anaambia tafuteni kitu fulani kiko hapo hivi, afu anacho mkononi, anaweza kusumbuka pale, hata kipata inakuwa ni chake, anasumbuka afu anaanza kuwaenjoy na wacheka. Ni sawa na Paula. Yani Paula anakuwa anaangalia mnavyoteseka, afu anajua ukweli, yani ukweli wote ninao mimi, yani kama mnajisumbua mnatukana mnafanya, lakini mimi ukweli wote ninao mimi. Mnasumbuka mnaongea
Sio kwamba wanatuzuga tu, lakini mambo ndo haya yanayoendelea mitandaoni.
Kwa sababu unajua Paula Kajala hakuna aliyeandika sehemu yoyote kuelezea hili swala. Umeona? Yaani tukiachana ile swala la Rayvanny la kipindi kile, Paula nani Kajala kaandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na hilo swala. Watu tukajua kwamba kumbe Rayvanny anatoka na Paula vitu kama vile na Hamisa ndo aliyempeleka kulingana na mama. Lakini kwenye swala hili la kuachana na Harmonize, Paula hajaongea kitu chochote, Kajala hajaongea kitu chochote. Umeona? Ila tu ni watu, kila mtu anakuwa anaongea, wakina Juma Lokole anaongea, nimeongea na Kajala amenisimulia kile kile anaongea. Kuna Rayvanny na yeye hajataka kulielezea hili swala kwamba yani kweli kwa hivi hivi 1 2 3, ila tu naye aliandika kwamba uombe msamaha, fanye kile kile, sio kitu kizuri ulichokifanya, na kabisha zile chats. Lakini hawa wahusika ambao ni wahusika wakuu hakuna aliyeongea kitu chochote. Kwa maana yake sisi ndio tunabishana, wenyewe ukweli wanaujua.
Sasa Kajala bwana ameposti hapa picha akiwa yeye pamoja na Paula na kusema kwamba the reason why I'm smiling it's you Paula.
Okay?
Sababu ya kwa nini mimi natabasamu ni kwa sababu yako wewe Paula.
Natabasamu.
Una msemo wako mmoja hivi ambao wago napenda kuniambia sana, mama, mama, kwa nini unaumia na unaujua ukweli?
Okay.
Eh?
Kwa nini unaumia na unaujua ukweli?
Kwamba mama, kwa nini unaumia wakati unaujua ukweli?
Kweli, okay.
Basi najikuta nacheka sana, maisha yanaendelea, nakupenda sana, love of my life.
Umeona? Kwa huenda mama huwa analia kwa sababu ya maneno ya watu wanavyomwongea. Lakini Paula anakuja anamwambia, lakini mama, sasa unalia nini wakati unalia tu kwa sababu wakati ukweli wewe ndio unaujua?
Mbona unaumia?
Yaani unalia labda ametukana, wewe Kajala malezi mabaya, wewe Kajala tabia si mara kudanga si nini. Anatukanwa lakini yeye ndo anajua ukweli. Anasema sasa watu wananiambia eti mimi nadanga, nimekuja huku mara nimekuja huku Dubai kudanga.
Wakina Mange Kimambi wanasema mtoto ndo mpokezi wa madanga.
Mpokezi wa madanga, yani kila kitu unakuwa unaongea vibaya, si kwa maana hata kule Dubai umepelekwa na mtu. Huenda labda unaosema amepelekwa na mtu Msenegal, anakuwa analia labda sema mimi kweli yani langu mimi pesa yangu ilionileta huku, afu unasema kama nimeletwa na mwanaume Msenegal. Kwa anaanza kulia, afu mama unaliaje wakati kwenu unajua wewe? Mama unalia nini wakati unajua sasa umejileta wewe mwenyewe kwa pesa yako?
Unalia nini?
Wakati pesa za yani kitu ambacho sio.
Kwa nini unaumia?
Kwa hiyo mama anamfurahia sana mwanae kwa sababu anakuwa vile mfariji wake, mshauri wake. Yaani kimetokea kitu anamwambia mama unalia nini wakati kuna 1 2 3? Kwa nini tufanye kile hiki?
Unalia nini wakati ukweli unaujua?
Wakati ukweli unaujua wewe. Umeona? Kwa maana yake hao
Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba kuna kitu kimejificha, watu wengi hatukijui kutoka kwa wahusika.
inabidi sasa ili kuweza kuvijua mpaka wasikoongee.
Wahusika waongee.
Lakini la sivyo sisi tutakuwa tunabaki tunajikanyaga, wengine watapigana bure, mnabishana Kajala sasa amefanyaje? Kumbe ukweli wote wao wanaujua.
Watu wanataka mpaka kufungana huko. Chanzo ni hawa.
Yaani wenyewe kwa sababu wanaenjoy, kwanza vile wanawachekea. Kwa sababu watu wanapigizana kelele, watu wa kule Dubai wanakula bata. Wewe unafanya kile hiki, mtu yuko kule anakula maisha. Kwa hiyo maisha wanafikiri watu wajanja hapa mjini ni akili sasa hivi.
Da.
Maisha ni akili sasa hivi bana. Kwa hiyo bana watu wanaomfokea, wanaolalamika sio mfanyeje. Sometimes wapunguze tu.
Kweli.
Hadi usiku atakapokuja kuongea kwamba ise hivi mnajua sababu iliyofanya hivi na hivi tukachana na Rayvanny na Harmonize ilikuwaje? Kwa sababu Kajala anaweza ana kisa, ana sababu Yaani Harmonize hajafunguka yote. Unaona? Harmonize hajafunguka sababu ilikuwaje mpaka kama wameachana nani na Kajala, hajafunguka.
Kweli. Kweli.
Kajala pia hajafunguka kitu chochote kuhusiana na haya mahusiano yake. Kwa hiyo kidogo kisha kaa akasimulia kwamba unajua ilikuwa hivi 1 2 3. Hiyo siku ilikuwa hivi hivi na hivi na hivi. Watu wasema ah, kumbe ilikuwa ndo haya, ndo hivi chanzo. Tutajua mengi, lakini sasa hivi tutabaki sikubishana.
Huyu hapa akasema kwamba Kajala huku mtaani wanasema hivi, mkimtongoza Kajala unapewa na Paula kama nyongeza.
Ni Watanzania wana mambo. Da.
Sasa kwamba hizo ni akili zako za usiku. Nani kaongezwa kama Makonde anajishaua tu. Sasa kwamba nani kaongezwa kama Makonde anajishaua tu. Huyu mwingine anasema kwamba kabisa, sasa kwamba da nimecheka, sasa kwamba da watu sio fair kabisa. Huyu mwingine anasema kwamba umenishinda tabia. Sasa kwamba sema kimeumana.
Kimeumana hicho.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba ni ukweli jamani, sio matani. Huyu mwingine anasema kwamba hiyo kitaalamu inaitwa unajitekenya alafu unacheka mwenyewe.
Ipi hiyo?
Hii ambayo ameisema Kajala kwamba unalia nini wakati unaumia nini wakati ukweli unaujua.
Okay. Ukweli unajua wewe.
So huyu hapa anasema kwamba hiyo kitaalamu inaitwa unajitekenya alafu unacheka mwenyewe.
Okay. Kitu ambacho niona hakiwezekani. Kwa sababu
Kwa huyu hapa hii comment yake hii ina maana gani? Anampinga Kajala.
Anampinga Kajala kwamba ukweli unajua mwenyewe.
Yaani unataka kutuonesha una furaha wakati una majonzi.
Okay. Kwamba basi tunacheka.
Unataka kutuonesha kuna kitu nyuma ya pazia ambacho sisi hatukijui wakati ni ukweli ndivyo huo.
Sasa hatukijui. Ukweli ndio huo. Kulingana na watu, mitazamo ya watu walio wengi wanahisi ni hivyo.
Huyu hapa anasema kwamba bora tu akae kimya, afunike kombe mwanaalamu apite kuliko kubwaboja bwaboja hivyo. Huyu mwingine anasema kwamba umeona yani huyu anajitekenya na kucheka mwenyewe. Kwa sababu kwamba yani huyu mama ana aibu kabisa. Kwa sababu kwamba anajidanganya mwenyewe tu. Huyu mwingine anasema kwamba kwa kweli. Kwa watu wamemkataa.
Wamemkataa, wamembishia, sema kitu amna kitu kama hicho. Anawazingua. Lakini yeye anajua ukweli, lakini mimi naamini ana ukweli ambao kama kweli atakuwa naye ni muwazi wa mtu akaongea, atakuja ongee, tutasikia mengi.
Huyu hapa anasema kwamba Kajala una ukweli gani? Acha kumtumia mtoto wako kwenye mambo ya ajabu. Huyu hapa anasema kwamba mtoto anamdanganya mama, mama kakubali kudanganywa.
Mtoto ndo mfariji wa mama. Mama akionekana na msongo wa mawazo, mfariji mkuu anakuwa ni mama na ni mtoto wake Paula.
Paula. Da, bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.